Magereza na masuala ya jinai bado yana vielementi vya kikoloni, mfumo wake, na ukikuta gereza ambalo lina kiongozi anayesimama kwenye misingi ile ya kikoloni ya zamani, anapata nafasi kabisa kubwa tu, na huyo ndiye anayeonekana anafanya kazi nzuri sana. Na wale maafisa magereza au askari wa magereza ambao wanakiuka kiuka taratibu, hawa ni wale ambao dhamira na mioyo yao wanasutwa moyoni kwamba hawa ni binadamu wanastahili kutendewa haki, lakini kimsingi unaweza kukuta sheria haiziwaruhusu. Kwa hiyo haja na niseme kama waziri unayesimamia wizara inayosimamia magereza pamoja na sekta nyingine kama ulivyosema zilizo chini ya wizara yangu, lakini hii ya leo ni mada inayohusiana na magereza. Iko haja ya kushirikiana na wadau kupitia forums mbalimbali including hii ya leo ambayo nimepata bahati na sikujua ina nini ndani yake, kuendelea kufikiria na kutafakari namna ya kufanya mabadiliko. Serikali yetu inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan inajitahidi, na kuna maelekezo mahususi ambayo nimepewa ambayo kimsingi yanazungumza hiki ambacho kinafanywa na Utu Kwanza na wengine wanaofanya kwa ushirikiano. Masuala ya jinai yana misingi yake, na mtu hawezi akapewa adhabu mpaka awe amethibitika pasina shaka kwamba ametenda kosa hilo. Kwa hiyo ni masuala mtambuka, iko idara ya mahakama, iko mashtaka, lakini wako wanaopeleleza. Kwa ujumla wake hapa kuna kazi kabisa ya kufanya. Kwa hiyo mimi niseme na taasisi nyingine ambazo zinashughulika na eneo kama hili, basi ni vizuri kukawa kuna platform nzuri ya wadau hawa informal kama ilivyo hivi, wakawa na utaratibu wa kukutana au kukutanishwa, kwa sababu kazi ya nyie NGOs ni kutukutanisha sisi wadau. Inapotokea fursa kama hii, mimi na wenzangu kwenye chumba hiki cha giza leo, nadhani tumetoka na kitu na mmetukumbusha kitu. Kwa hiyo Utu Kwanza mmeleta kitu kipya katika mazingira ambayo kwa kweli yametutafakarisha, na mimi naamini kazi yenu hii haitaenda bure. Nirudie tena kuwashukuru sana kwa kunikaribisha. Nitaendelea na mimi kuwa karibu na ninyi na wengine wote ambao wanataka jambo hili tulipeleke mbele, kwa sababu lazima litakuwa na mchakato. Litakuwa na mchakato kwa sababu si jambo jepesi. Wako wengine ambao mambo yanapobakia yalivyo wanaona ni sawasawa. Kwa hiyo kutakuwa kuna upinzani pia wa ndani. Lakini kama tukishirikiana kwa pamoja, na kama nilivyoona katika katiba yenu tunazungumzia habari ya kuboresha hali ya magereza, kuboresha utekelezaji wa haki jinai, lakini pia mnazungumzia kuboresha na upande wa jeshi lenyewe kwa maana ya askari. Mmebalance vizuri sana kwa sababu mmedili na pande zote kwa ujumla. Nadhani hii ni katika kuleta ushirikishwaji wa pamoja kuliko kuwa nakwenda na kipande kimoja, mngeweza kuonekana nyie ni activists. Na wanaharakati na serikali huwa vinapishana sana. Kwa hiyo entry yenu ni nzuri, endeleeni, na sisi kama serikali tutakuwa tayari kwa ushirikiano unaostahili. Mwisho, niwatakie kila la heri jioni hii ya leo, na kwamba siku hii ya leo pia mmeandaa fundraising ambapo wadau waliopo hapa na wasiokuwepo hapa waweze kutunisha mfuko wa NGO hii ili iweze kutekeleza majukumu yake. Nataka niwaombe na niwasihi wadau mliofika na wengine ambao hawajafika kwa bahati mbaya, na wengine ambao watajua jambo hili jema, basi washirikiane na Utu Kwanza katika kufundraise jambo hili jema kwa ajili ya kuheshimu utu na hadhi na heshima ya binadamu hata kama akiwa yuko gerezani. Mwisho kabisa nikupongeze tena wewe kama founder, lakini pia na bodi na watendaji wenu. Nilikuwa nikiuliza kila mtu akwambia niko Utu Kwanza, niko Utu Kwanza. Wajanja wajanja wa mjini wote nimeona wako Utu Kwanza. Lakini nikajiuliza hili jambo limesukwa kitaalamu kweli kweli. Kwa hiyo lakini sio wajanja wajanja tu, hata warembo wengi nimeona wako Utu Kwanza. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa jambo hili. Sisi kama serikali tutakuwa tayari wakati wowote. Karibuni sana na Mungu awabariki sana na niwatakie kila la heri na jioni njema. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa, tumepokea salamu zako na tunafurahi kwamba uko na sisi. Thank you very much. We'll just request for a few more minutes of your time. We just want to appreciate wale wote ambao wameact kwenye hiyo play na walioandaa hiyo play. Kwa nitaomba team. So amongst all the actors that you saw, we only have 3 professional actors. The rest of them are actually interns or volunteers at Utu Kwanza, and the others are actually practicing lawyers at Stanley Attorneys, the firm that I'm a partner at. And we also have an actor from who's working at Jubilee Insurance. So I would say 75% of the actors are actually not professional actors, and they just came to support us. So we want to basically just give them a few certificates, and I'll ask Honorable Minister to give them the certificates. So these are volunteers who've been at Utu Kwanza. Miriam Chambega, Maka Kimboka, Shagufa Mauji. She's actually a real accountant at Jubilee Insurance. And she gave us the idea for the play, actually, the accountant part. Evelyn Marandos, she was our stage manager, and she's a business owner. She runs a business called Zafiri. Delbert Ipilinga Panya. Delbert is actually the son of one of our board members, Ipilinga Panya. Marceli Kanoni. Marceli is an advocate of the High Court, and he's actually working at Stanton Attorneys. Emmanuel Kimei. Emmanuel is also an advocate at the High Court, and he's also working with Stanton Attorneys. Tike Mwakilasa. Tike is also an advocate of the High Court and working with Stanton Attorneys. Sheriff Jamal. This young man is actually a CEO of KMJ Insurance Company. He's a young CEO. He's not around right now. Oh, he's here. Shermin Virji. So Shermin is also an accountant by profession. Faisal Majid. Oh, Shermin is here. Meanwhile, Faisal, if you can also be ready. Okay, Faisal is not here. Zainab Fazal. Zainab was the assistant state manager. She's actually studying at the moment, and she's one of our volunteering president's younger sister. Now, for the real professional actors, the casts.
We will start with, let us start with Fatuma Bwana Ali, Salma. She almost made me cry. And then we will go with Afande Chacha, who is Sisti Asenga. And then we will go with Hamza Mohammed. His real name is Good Chance. He's a professional actor. And then we would like to present a certificate to the director for the play. And she has actually made this play happen, and we really thank you for this, Mrs. Zena Tenga. Without her, this would not be possible. Finally, at Utu Kwanza, we have three permanent volunteers who have been with us. And I would like to call upon a young future lawyer. He's currently finishing his third year at Tumaini University. And he is aspiring to become the next future president of Tanzania. I must tell you this. So this is the reason why I've kept him very close to me. And his name is Lucas Moretto. Lucas. Okay, sorry. Please take pictures with him now. The next person is our administrator who's really been helping us out, and her name is Faith Urasa. These are the stars at Utu Kwanza. And lastly, I would like to say that none of this would be possible. The inspiration and the motivation for me to actually make this day happen today, I don't know if I would be able to make it happen today if she didn't come all the way from Cyprus for holidays to volunteer at Utu Kwanza. And her being around has given me strength to actually put this fundraiser together. And she's been running day and night to make this possible, and pushing Faith and pushing Lucas and all the trainees and the volunteers and the cast. And please, please give this person a big round of applause. Fazila Kaza. Thank you, Fazila. And lastly, Evans was talking about Swahili Suits. Swahili Suits and Utu Kwanza have come up with a merchandise. So we've started with t-shirts. Those are t-shirts that you can see out there. All the proceeds are going towards the NGO. So when you buy a t-shirt from Utu Kwanza, you are contributing towards Utu Kwanza, and you're also looking handsome or beautiful. So please buy some t-shirts, put your pre-orders in place. And the first t-shirt, we would like to present it to the minister for him to also sort of look handsome in it. And I would like to give that to him. Okay, so my partner at Seven Attorneys, but also a board member at Utu Kwanza, El Karim Hashim, he's saying you have to buy a t-shirt, it's not a choice. So, Honorable Minister, please accept this from us. And Honorable Minister, we were very blessed to have a company called Nevada Properties, who have actually given us the office space for free to use.
And we're not paying any rent for it, although for TRA we are paying all the taxes on it. But his name is Mr. Sultan Mita. He's unwell, unfortunately, due to the current COVID. But we have a representative called Ms. Minaz, who's going to accept a flower or a bouquet on his behalf. So a big round of applause for Nevada Properties. They've been supporting us for now almost a year while we put this thing together. Thank you so much, everyone. Thank you, Mr. Minister, Honorable Minister, and I think maybe you will be part